Inatushinda kufa mapendo haya makuu, lakini tu najua kweli yatabakia hata miaka inapita, vizazi na kombolana na hata watu wa dunia wanakataa wakuwa mapendo ya Mungu ni
Sawa
makubwa sana na nguvu, tayari kuokoa wote wanaotubu makosa. Inatushinda kufa mapendo haya makubwa, lakini tu najua
kweli
yatabakia daima. E Mungu mwenye pendo kuu, unifundishe kukupenda, nipende vile watu wote na pendo unalonipe. Nataka sana Bwana
Yesu
mapendo haya makubwa yanisukume kukufuata, kukupendeza daima. Inatushinda kufa mapendo haya makubwa, lakini tu najua kweli yatabakia daima. Chapia Yesu makofi mazuri. Unageukia wa kuume na wa kushoto na unamwambia katika mawiki yenye hutasahawaka, hii ni miongoni mwa. Kama hautaibana mkawaida, kuna ishara zitatokea mu maisha yako. Chapitre 38 verset 27 na tunakamata Luc 7 11. Imesema Genèse 38 verset 27.
Mwanzo 38 ule mstari wa 27, neno la Mungu linasema: Wakati wa kuzaa kwa Tamari ulipofika,
Ndiyo. Wakati wa kuzaa kwa Tamari ulipofika,
ikafahamika kwamba alikuwa na mimba ya mapacha.
Ikafahamika kwamba alikuwa na mimba ya mapacha.
Basi
Basi
alipopata uchungu wa kuzaa,
alipopata uchungu wa kuzaa,
pacha mmoja akatoa mkono nje,
pacha mmoja akatoa mkono nje,
naye mzalishaji
naye mzalishaji
Akaufunga kwa uzi mwekundu,
Akaufunga kwa uzi mwekundu,
akisema,
akisema,
"Huyo ndiye aliyezaliwa kwanza."
Huyu ndiye aliyezaliwa wa kwanza.
Lakini yule mtoto aliporudisha mkono wake
Lakini yule mtoto aliporudisha mkono wake
ndani, ndugu yake akazaliwa wa kwanza.
Ndugu yake akazaliwa wa kwanza.
Mzalishaji akasema,
Muzalishaji akasema,
"Mbona wewe umepita kwa nguvu?"
Mbona wewe umepita kwa nguvu?
Kwa hiyo akaitwa Peresi.
Kwa hiyo akaitwa Peresi. Amen.
Amen.
Luc 7:11. Ilikuwa kesho yake alikwenda mjini ulioitwa Naina. Wanafunzi wake walikwenda pamoja naye na makutano makubwa. Alipokaribia mlango wa mji, tazama, kulikuwa maiti anachukuliwa nje. Alikuwa mwana wa pekee wa mama yake, naye mjane, na watu wengi wa mji walikuwa pamoja naye. Wakati Bwana alipomuona akamhurumia, akamwambia, usilie. Alikwenda karibu akagusa jeneza, akagusa jeneza. Wale wachukuzi walisimama. Akasema, kijana, ninakuamuru simama. Naye aliyekuwa maiti akakaa, akaanza kusema. Yesu akamrudisha kwa mama yake. Woga ulikawashika wote, wakatukuza Mungu wakisema, nabii mkubwa ametokea kwetu, na Mungu ameangalia watu wake. Na habari za maneno haya zilifika pahali pote katika Yudea na katika nchi yote iliyozunguka. Amen. Unasalimia watu tatu, unawaambia hivi, nabii mkubwa ametokea kwetu na Mungu ameangalia watu wake. Maneno tatu, maneno mbili makubwa makubwa. Na gisi huko unasema ule nabii atokee kwako asubuhi ya leo. Ile amene yako naishakia, munitengeneze sauti bie, niko na kazi ya mingi. Kamata nafasi yako na uikale. Tunashukuru Mungu kwa wiki ambayo imepita, na pia tunashukuru kwa wiki mpya ambayo Bwana ameiweka mbele yetu. Kuanza mwaka le premier mpaka ufike mwezi wa 12 ni muujiza. Angalia voisin, mwambie tuti ni muujiza. Haiko shuri kuwa mwekunda au haiko shuri kuwa mweusi, lakini ni muujiza ambayo Mungu alifanya. Na sie wote kwa pamoja tunakusanya makofi juu ya mwenye alituanzisha le premier paka leo. Piga makofi na kigelegele. Nasema shangilia ule Yesu, shangilia, piga piga piga.
Ile makofi ni kwa ajili ya Jehova ambaye alianza nasi mwaka, ametufikisha mwezi wa 12. Akuongezee miaka we mwenye umepiga makofi. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa ndani ya somo ambayo ilikuwa natuonesha vitu ambavyo shetani anaweza iba, na tukawaonesha namna kishi vitu ambavyo shetani aliiba vinaweza kurudia. Na hii ikiwezekana nitairudilia mara na mara ili tuone shetani anarudisha vyenye aliiba mu maisha yao. Kenye kilinishangaza jana ni wakati Eliya anafunga vula mu miaka 3 na nusu, na nasema mvua haitanyeshaka kama mie Eliya siyasema. Na kenye kilinishangaza alisema kama hayasema, lakini kusudi vula inyeshe iliomba Eliya pande kumulima, aende apige magoti aombe. Mungu ananifuata. Alisemaka atasemaka neno. Me ile neno yenyewe alisemaka atasema, Biblia ilituambia inasema sali ambia Ahaba ninasikia sauti ya vula, kisha akapandia Karmeli. Na kupandia Karmeli akapiga magoti kusudi vitu vya miaka 3 na nusu vitokee. Havikutokea tu mkusema, lakini vilitokea mu magoti. Ndio maana tulisema hii semene tunaitakasa. Ni ya nini? Tena cha kushangaza, Biblia inasema ya kwamba akatuma mtumishi wake, anasema enda kwanza uangalie kubahari kama kutatokea katu. Biblia inasema mtumishi akaenda ya kwanza, akatoka akakuya mwambia hakuna chochote. Atiache iko kumagoti tena, namwambia enda uangalie. Mara ya ngapi tena? Akakuya mwambia ati hakuna chochote tena, iko kumagoti tena, kamwambia hakuna chochote. Okay.
Mimi nafikiria sasa pale ilikuwa inakuwa repo ya maombi.
Voilà.
Yaani amechoka. Ndio anaongea. Hakuwa anasemea Mungu.
Mupriere.
Enda uangalie. Yaani amechoka. Sasa pumziko. Enda uangalie nyuma kule.
Voilà. Kenye kinatokea.
Tena naendelesha. Tena nachoka. Hivyo hivyo.
Chapia ile revelation makofi. Ikusema tena anaenda. Tena narudia na kiamwambia siri hicho si choshi. Lakini Eliya hakuchoka mpaka aone vula inafanya. Kwa lugha nyingine, inaweza wezekana leo usione, utaona kesho. Inaweza wezekana kesho usione, utaona kesho yake. Inaweza wezekana kesho yake usione, lakini tukishuko unaomba utaona. Ambia watu tatu, waambie utaona. Na kishuko unasema ile kuona ikuanzie kwa jo itambukie kuvoisin. Sema Baba, nataka nione. Njo Biblia inasema mara ya saba njo akatokea anamwambia nimeona ya saa mkono iko kule kubahari. Kisha Eliya kaelewa Vula inafanya nini? Ile mkono itokee kwako mwa iseti shuru. Ile amene yako naishakia. Nasema ile mkono itokee mukasi yako asubuhi ya leo, itokee mundoto yako asubuhi ya leo, itokee mumipa. Ukisema amene, ile mkono itokee. Ambia voisin, hii semene ile mkono itatokea. Ambia voisin itatokea. Na ile mkono iko tofauti na ya balozi wa mwenu. Ninasema ile mkono iko tofauti na mwenye alisemaka hautazala. Iko tofauti na ya mwenye alisemaka hautafanikiwaka. Pokea ile mkono. Nasema pokea. Sasa nifate vizuri. Somo tunaianza leo yenye inasema Mungu anayetokea au anaye tenda mu wakati ya mwisho. Muprincipe za Mungu hapendake atokee wa kwanza. Akitokea wa kwanza, batu watasema na sie tungeliweza. Ndio maana anaikalaka. Akisha ikala, unaanza maakrobashi ale akrobashi yako, unapiga huku na huku, unapiga huku na huku, na unakuta vitu vinakatala. Kisha akishaona umefika kumwisho, ndio anatokeaka. Hatokeake senyunga linajipatia pati, anangoyaka ufike kumwisho. Ukishafika kumwisho, hautasema niliweza kwa nguvu zangu, utasema mwenye alinisaidia ni Mungu. Ni kusema Mungu muprincipe zake hatapatia gloire mtu. Hapana, anapenda tu utukufu ikuwe nafanya nini? Ikuwe na murudilia. Mundoa yako utukufu inafanya nini? Ina hata mukazi utukufu inafanya nini? Inamurudilia. Kwenye tumesoma mukitabu ya Mwanzo, Biblia inasema ya kwamba kuko baba moya wanamuita Yuda. Na Yuda alikuwa na bibi. Bibi akakufa, nawezekana na watoto alikuwa nabo, batoto wakaoa. Sasa walioa Muisraeli, mulikuwa tabia moya, kama grand frère anaoa na anamaliza anakufa, na haya zalaka kule bibi, petit frère anarécupérer. Vile njo vilikuwa. Sasa Yuda kasala watoto, salisala watoto, akaenda, watoto wakakomala, wakaenda, mumoya akaenda oa mwanamke banamuita Tamari. Ule Tamari, Biblia inasema ya kwamba wakati wiko munyumba, mwanaume akakufa. Sana kufa, Tamari anabakia mjane, ni kusema naomba récupérer mdogo wake na bibi yake na bwanake. Basi akakamata mdogo wake na bibi yake. Ule mdogo wake akasema, "Ah, mie sitazalaka kuyu." Kakuwa nazala kisha namwanga mbegu chini. Naye akabolerana. Sasa kulikuwa kungali mtoto mwingine mdogo, sababu alimwangalia wanasema huyu naye akaya holanga bana. Ali huyu tumwache kwanza komale. Sasa anamwacha komale. Ule mjane akaishi ye peke masiku. Wakati anaishi masiku, maandiko matakatifu inasema ya kwamba Yuda siku moya iko nenda lisha manani mambuzi, makondoo, anenda mupori. Ule Tamari juu alikuwa alisharudia, Biblia inasema ya kwamba akatosha mavazi ya bujane, akavala mavazi ya ukahaba.
Ambia voisin, mavazi ya ukahaba ina existe. Habe kuanza leo. Mwambie mzuri, sema haikuanza leo. Mukikuta basika banakuya mukanisa na majipe za sama kashikushi, habe kuanza leo. Ilianza zamani, vingine nani walisema wabitengenezee Waisraeli kule munjia na biko banatoka juba laaniwe. Ale Egypt baliishoneshaka kule kwa Balamu. Baliishonaka.
Mavazi ya ukahaba
ina existe. Ambia voisin existe. Sasa mwambie uti yako ni ya nini? Oh, kila mtu iko na jibu hivi ya kakadiri unashangalia hii kufika mkanisa unakosa kisu utaika unaanza piga makache na kutia mabetambala tambala huku inaonesha uko mbali na watu.
Sikia sasa, akavala mavazi ya ukahaba na akashifunika sana, shifunika boper,
akatokea jua ende Saulili ende mupori basi. Sasa tokea huyu ni mumbaraka huyu. Kaingia mkope basi nisha kupenda njo vile njo vile ale tuende hata mwenga ndakupaka chitoto cha mbuzi basi.
Wakaenda. Sasa alienda akamwambia
hautatoka humu kama sina chenye ndabakia nacho. Njo akatosha sentiri,
akatosha muto, akatosha kashe,
akamwambia ndatuma mtu akuye vile kipere ndamutuma na mbuzi.
Akaenda. Salienda, Biblia inasema
akaendea kule na Tamari akatosha ile nguo ya bunani ya bumbaraka yake, akarudia mwile manguo yake za bujane bujane.
Baada ya siku ndogo Tamari akajikuta anaanza tema tema, na watu wakamuona Tamari
ashanja tema tema. Biblia inasema watu wakakuambia Yuda, anakia mwambia taye indi mbibi ule mwalianako senemukule njoo ata
ni nani
ambone mukule
atiero ule
mumuite. Muisraeli amukukwaka blage bakekubana na bwenye habona bwana ale bana kutundula mumaji. Sina kuambia
bakekubana na wenye habona bwana
banakupika munini
mumaji. Jo Biblia inasema Yuda akasema
mutayarishe majiwe. Ambia voisin owe. Maima hukumu hukumu wenu ya kuona vya wengine
hauone vyako.
Au ule semuonake sawa na uko sawa.
Wewe uko sawa. Basi Yuda akasimama ale wa ale akuye tunamtandika majiwe. Tamari akakuya
na fiere yote. Akuya na kiyasema
okay, ndola
lakini sina nitenabua.
Okay, sema
wanaume biko na mamajiwe mu mikono. Njoo akasema mbele muniue
Mwenyezi mimba,
mwangalie hii kashe,
mwangalie hii senti, mwangalie
hii fimbo. Uliza voisin ikakuwa vyako.
Ikakuwa vyako, utakuwa
mwanaume
alitoka moshasho.
Njoo akasema makosa ni yangu. Asema makosa ni ya nani? Si njoo mwenyewe alisema pakamate majiwe. Kila mtu mwenyewe alikuwa analijiwa akaliangusha.
Filme
ikaendelea.
Sasa sikia kwenye niko naelekea. Biblia inasema ya kwamba ile mimba
ilikuwa ya watoto ngapi?
Mbili.
Donge alipika tire na de mara moja inaingia ndani. Watoto walishindwa kuzala.
Baba
akatandika mbili. Sawiko mtumbu.
Wakati ya kuzaliwa moya
akaweka mkono
kusudi
mwenzake asipite. Mungu ananifuata. Shabaha ya ile mkono ilikuwa ni kwamba mwenzake asifanye nini?
Asipite. Na pale
njo kwenye ninataka ingilia.
Batu mingi tuko nabo hapa, mungelikuwa mulishapita,
lakini kuko mikono balishaka isukuma. Ambia kwa zote ngokuka tumika kumbe wala bakera. Sinina baambia huku gishi ba mama banatumika kumbe haiko vile njugu.
Lakini kuko mkono yenye balishaka kusukumia na shabaha ile mkono unasemaka unatokea
na inakubali. Ba mingi kule kumbe lishaolewa, kumbe kwa utana watoto tatu, lakini kuko mkono.
Sasa nyie mukifika mwa ile maisha
na mnasema ni mapenzi ya Mungu. Hao Mungu kwali anzane bieneti. Ambia voisin tena Mungu haiko mlozi. Ile ndabaambia kayo mara mingi. Mama haya kuwaziaka cha mubaya. Anaikalaka tu niko nasema afanikiwe, aendelee.
Lakini mikono
banaisukuma. Banafanya nini? Banaisukuma. Hapa tuko na wengine balisha kusukumia mkono ya maski. Pakuko kwa mabuto zenye hujui kama zinatokea kwa wapi. Paka suri na kwa sababu pata. Ambia voisin ni mikono inasukumiwaka tu.
Biblia inasema akataka atoke, lakini mwenzake
akamshika.
Na hii inatumika
muulimwengu ya majama. Wengine ile mikono iko mu majama zabo. Or mulozi mwenye anakujua ubie wa munyumba iko ngufu kushinda mulozi wa nje. Sina kuambia mulozi wa ndani anakuwa anajua makopi yako zote.
Na anajua anasema iko na panga hiki, iko na panga hiki, lakini ndamuingilia
paka kisitokee.
Sasa unataka panga, munaingia mkupanga, unasikia mwanaume ashapanga anasema rero
ninazipeleka. Ile mkono yenye ilisemaka huyu hataolewaka
inatokea. Ikipenda
inaweza huwa sukulwenu wa mujama. Ndio anakuambia mbo sukuluwe mwaka hola byabere irabete byabere sube nyuma.
Kisha nyie tu mutawaza ni kifo,
kumbe ni mkono bali kusukumia nayo
ijo usiolewe. Njo bakiwaambia muombe,
mnashindwa na kumaombi na kile njo kina bao.
Sikia, Biblia inasema ya kwamba salitumbukisha mkono muzalisha,
akafunga kwa kamba nyekundu. Kamba namna gani?
Salifunga ile kamba nyekundu, wakati alikuta kwa mkono akarudisha mkono nyuma. Njo maana isemene tuko na sie na Yesu mwenye iko na uwezo ya kuzuia ile mikono. Ile damu ya Yesu yenye ilimwangika itatetea kila kitu yako. Sema itanitetea. Nyekundu akaifunga, salifunga
na kamba ikatoka. Na njoo operation ya hii semaine. Kila mkono yenye bana kusukumiaka sa unataka
toka mubu masikini.
Si hatutafunga kwa mwekundu, tutekengeta.
Ambia voisin tutaikata juu tukiifunga kwa kamba tena neza zaliwa na nafanya chingine.
Sina kuambia, lakini ikibakia hii tunduru hata wezana mwingine.
Njoo operation yenyewe tutafanya. Ule mwenye anasukuma mkono mweusi mkazi yako, wakilia wanataka kuya njoo nakuta vitu nibimolelea, lakini kilia
Ametoka. Ambia voisin kuko mkono mweusi yenye balisukuma. Njoo opération yenye tunaanza leo.
Salimia voisin mwambie njoo opération yenye tunaanza leo. Ninaona uliko naangalia saa naye anasukumaka mkono, mwambie mzuri, sema tunaianza leo, hata kama ni yako tutaikatakata hapa. Na tukiikata kiroho,
kimwili katakuwa nakasha kwa katundu.
Bwana Yesu asifiwe. Hawenjo ule mtoto wako anataka komala, mtu tu anamsukumia mkono ya magonjwa mopa.
Na unakuta mtoto ambaye ashasikia sukari na haya kulaka na sukari. Ndio unakuta katoto kadogo ashakuwa hivi ambule anasikia sukari. Sie tulijuaga kiba kusikia sukari akose njoo kuikula. Salimia voisin mwambie ile mikono tutaikata
isemeni. Isuma tutaikata. Ndio maana ninaweka mkono wangu juu, kila mkono mweusi yenye balikusukumia leo ikatika. Ukisema amene, Bwana naifanya. Simama na ufanye hivi, sema ikatike na Bwana kukatie naye. Haiwezekane dada.
Ukuwe na miaka 25 nungali naomba na
kalesa
paka ungali naiomba mamako muvesenga.
sous-vêtement
Salimia voisin mwambie kuko mkono.
Ile mkono yenye ilifunga biashara leo ikatike. Ile mkono yenye ilifunga kazi yako leo tunaikata. Na operation
yenye tuko nayo
mwaisemene ni operation kukata kila mkono
inayozuia
usitoke.
Mungu anataka utoke. Mubu maskini utoke, museliba utoke,
kuyalala utoke. Ndio maana anasema ya kwamba anawatoa watu kwenye yalala na anayawaikalisha kwenye nini?
Kwenye wakubwa. Pana kila siku basi na bari mulango nilikochi kuko mkono. Ambia voisin kuko mkono. Nasemaka tu natoshivi kichwa, ale nimeuza hinjanja ndajenga ale wa. Unatokesha. Na Sauli hiuza. Mtoto anaenda kukatia lubanza lwa henzanza ale yote. Enenda kuma problem. Sema ndakata ile mkono.
Ndio maana
we mwenye umekuya leo ujisikilie huruma. Hii maombi tutaifanya kila mara wakati yenye tuko hapa.
fanya
Tutamaliza seti juru na tuko na kengeta. Kama ni kamkono kama mtu mnashindaga naye kukahala muvile,
tutakakata paka tanja shikuta vyenye alisemaka hautaonaka
na vinaanza tokea kwako.
Sema inawezekana na Bwana atalifanya.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema akatokea mwanaume akatoboa. Salitoboa ingawa mkono, lakini mwanaume alitoka. Salimia voisin mwambie ingawa mkono ndatoka tu.
Ile sauti yako Mungu iko naisikia. Sema tawanyoroshe mikono kutoka ndatoka. Mu magonjwa utatoka, mukukufa ya haraka utakufa, mu biashara utatoboa. Viko wapi watu wenye wanasema tutatoboa? Ile amene yako ikubebe mukutoboa. Shine utatoboa, Dubai utatoboa, nchi zote utato. Sema tatoboa.
Hii ni generation ya watu wenye watatoboa.
MCPM itatoboa hata mikono,
lakini itatoboa. Sasa hii mikono inatumika, yengine inatumika kwa njia ya masemi. Haiko tu mkono halisi. Lakini mtu tu anachakisha kwa chalo neno monde na ameisukuma. Mwingine anakuya haubaju wake. Anakuyaka tu saa mtu mtu. Lakini anakuya anakuambia ukawaza tunamaanisha tumulirumukwe. Anaenda kumbe amesukuma mkono. Mwingine anakuya tu yeye hasemaki. Anakia anashimama mlango ya duka yako. Unaona waza anakuya tu kwa liema. Na anaangalia, akishaangalia amesukuma kitu.
Njoo unabakia pale, bakilia habataingia. Wewe unawaza tu ni kawaida, ni crise. Ambia voisin haiko crise. Msisahau ya kwamba mko na promesse ya kufanikiwa kwenye wengine hawafanikiwa. Ni kusema
Mu crise nyie mnaweza toboa. Ndio maana hii semaine Bwana kufanye utoboe. Nasema ba commerçants mutatoboa mukuuzisha. Nasema bajane nanyie mutatoboa mpaka mutafanya ma grande chose. Bataanza uliza alianza aye, kumbe
uko génération ya kutoboa.
Ambia voisin, siko mwenzako, niko wa mu génération ya kutoboa. Kama waliloga wengine, wewe hawatakuloga. Pamoja na hii maombi,
Mungu atakufanyia kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Ha, na yakesha nyala.
Mukaka wengo kwa na nyala. Ninakuambia mukakale kwa kamukaka na mie niko mi.
Ambia voisin, tati alikuwa
katati na mie niko mi. Ndio maana kama baliweza tati yako hakukuwa na maombi. Alikuwa anaisha kubekata vya mandali
na njo wakamuweza. Wewe haukunywake mandali, unasikia kamurombe na ni ya nyama ya mbuzi. Ah, Mungu asimame na wewe, na pia Bwana akufanye utoboe. Sema tatoboa.
Hausikiake murombe ya pombe. Tati yako na nasikiaka ya pombe. Na njo iliachaka banamuweza. Me wewe maombi unjue yenyewe unalalelaka. Ukisikia tu hamu ni ya maombi,
ukisikia hamu ni ya kusoma neno, ukisikia hamu
ni ya kujitabiri. Uliza voisin batakupata wapi? Wanawapatiaga tu kule mumachupa ale, ngamu chupa ale. Unawaza ulikunywa ilikuwa tu mandale. Ah, kumbe mwele mandale ushapokea mo chenye chitakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Njoo maana Mungu akusikilie huruma. Hii maombi ya magoti ya asubuhi kuya uishiriki. Ninasema ufanye nini? Usikuwe
naenda
kama huyapiga ligoti yako hapa. Niko naeleweka?
Kwenye tumesoma
mukitabu ya Luka inasema kulikuwa mama mjane. Sema mama mjane. Na ule mama alibahatika akazala chitoto cha naume. Njo akasema basi hivi gisi mwanaume alishaka kufa, huyu ataniletea kamwaliana na njo espoir yangu.
Saiko pale, inawezekana
mtoto akaanza gonjwa. Sasa mtoto anagonjwa, inawezekana bakapeleka kudawa, basi mwenye hata kufa tu anakufaka.
Basi kidogo kidogo al
chigarçon chinakufa.
Sana kufa.
Unajua we mjane mwenye ungali na mtoto wanakuheshimiaka. Akose amubijui. Hata na banapitizaka na mbwa batoto wa macho. Sasa ibo we mwenye hauna hata na mtoto. Wewe chelio chinaisha na washa kuambia mbo kebo kabo kebo. Peleka kwenu.
Ali utakuwa nalamukia. Saa wengine utakuwa nakia tu kucheleo, me kwanza ukivyuka lwe wenyu. Mara mwangi byanga lwe wetu. Ali.
Tunakatala katala. Ah. Mwasha wa lwe wenyewe mundu.
Basi unajipeleka. Sasa unajipeleka.
Unaanza kukia mcheleo, saa wenyewe banaleta hilenji.
Ali unalamukia mba.
Buwika le mulia kukia wawira kando wasube wenyu.
Ali.
Na unakuta chelio chinaishaka na bali kukimbia kako zamani.
Lakini wa mtoto
anasema ah, achena uti oko mwana batu bahakili sema ndiye chibanza nicho mwana, chibanza nicho mwana sichanga ulibwa hata uno mundu shanga buokwe omwana yake shakulata ali banakuachia acho. Ibo huyu mama amepata double échec.
Mtoto mwenye angeliacha banamwacha mu parcelle.
Naye amefanya nini?
Basi
bakuzika, banajiandaa ale selwa muuma, selwa muuma, ale chuvi, ale tomate, ale atachande cholukwe, ale wanaandika mabuku, wanakiafanya selwa muuma, mtu alishakufa, wanatafuta chakula yenye banasemaka sitwangaye mundu na byali ale akabuku wanaikala pale. Sina kuambia kuko watu ba spécialiste yeye hezi toka mcheleo kama haya kuleamu
pakafike naanze bana pla
njo ataenda kwake.
Njo bale banaka mukashimo banande batiambu mutu hawezi toka Chimbaseke kama haunawiya mchelio bongo ile iko njala tu. Njo
unakuta watu
balisha kuya ikala bakutibua banaenda tibua. Bila shadaye kule njo kwenye unaona gisi abasomani hata mtu kuchimbaseke. Njo kwenye unaona unasema ah, mtu ana valeur. Wanaume wanakuwa na nani, mwingine kuna kunywa chetololo,
mwingine kuna njo byenye wanataka,
njo byenye wanakuwa naongea kule. Sasa wakasema okay, abatakuli bayatakule. Njo wakabeba mabeshe, wakabeba majembe. Wanaenda fani, wanaenda tebulia wa batu. Ambia vazo tukatokereta kulako ndese wawe. Sina kuambia
hata ikushoneshenu mutiambu ni chizungu muko na iweza.
Njo haiko wakuwe. Mwenyale felewa banakiako ambo banakupima mukatashani pimira na chikwe. Anajua uchungu yenye iko nayo. Sina kuambia leo tu hivi vizunguzungu yenye njo benatokea. Mema ombolezo aishoneshe wake teni. Leo tu njo mnanja zishona. Ile wakati yetu paka mukwirwa na wengine mchenande na banenda wakofere mamai. Akosibu ile njuli kwa kateni.
Lakini sikia sasa. Biblia inasema sasa wanaume wamejipanga, wanasema tuende tibua.
Ambia vazuti oh we. Kuko watu wenye biko na
tibua
juba kuziki. Uko natia hemeka na wengine biko kule fasi done.
kape Sijui hayo
lakini najua gisi biko. Kuko mwenye apendake mama ulamuke na upakale ile ifutako hebane msura. Sina kuambia.
Kuko mwenye analamukaka na apendi
aone unanenepa. Haukulake vyake. Haukuliake mwake.
Haya kupaka tadifra
lakini tu maisha yako inamkwazaka. Njo chenye naikaliaka
anaikalaka na nasema aka
katamalizikaka siku gani? Ile njo maombi ya watu. Hata mwa hii mugini pastor. Hii gisi tuko naomba hapa asubuhi. Wanaona watu wanakuya. Wanakuya omba. Kuko watu wenye biko na panga na wanapenda watu hata hapa kusifikake mtu.
Lakini ashukuriwe Mungu. Hii kazi Mungu ndio alianzisha na ndio mwenye ataifikishaka wapi? Utimili. Aliyeanzisha kazi njema
ataifikisha utimilifu.
Hata uko walino, uko seye,
uko sijui nani,
mupange,
lakini muelewe hii haiko kazi ya mtu. Ndio maana pastor alifika hapa anabambia ati tunafanya kama seminari lakini tunafika kama watu 20. Watu ngapi? Uko na waza wa roho mubaya kisha kuta 3 saba hata furahi. Sina mkwaza.
Anasema ikesha wahiti.
Ambia voisin kumalizika hatutamalizikaka.
Tutalalaka
na watoto wetu
wanaendelesha. Nabo wanalala na watoto yabo wanafanya nini? Bana kukufa njoo hatutakufa. Ambia voisin haitakufaka. Ni kitu ya Mungu ye peke.
Na mkono ya Mungu njoo inakitembezaka. Hii haiko akili, hii haiko linete, hii haiko theology, no. Ni Mungu ye peke. Salimia voisin mwambie ni Mungu ye peke.
Sasa sikia, wachimbaseke wanaita ale mulete ule
mtu mbio mbio. Na vile njo balozi wanaitaka maisha ya watu. Kuta mtu iko na kusuivre paka uende muudongo. Anasema tena niliona nashalamuka bi. Haiko kila mwenye alikuuliza habari, njoo anakuulizia kayo kwa liembe. Ha umelamuka ye. Njoo namwambia hiyo nilinaendile. Kumbe umeambia mlozi wa maisha yako. Kila habari yenye banaweza kuuliza we mtoto wa Mungu.
Hata
haukulamuka mzuri, sema utukufu kwa Yesu.
Ninaendelea vizuri.
Njoo anakuwa anachunguza ta dawa kweshe seyere. Mesa unamwambia ha uko zero ere lululwa weremwe.
Omutima lunya yindi njo anenda sereka tena jua kuongezea. Njo maana mtoto wa Mungu haihitajike utule mahabari yako fasi yote. Hangahola hangahola ngahola lero chike kurua. Mtoto wa Mungu haiko mobili. Njo maana mwanamke Msunemi walimuuliza habari ya mtoto ati ni salama. Wanamuuliza habari ya mwanaume ati ni salama. Habari ya kunyumba ati ni salama. Nechinda echi ni munyumba. Maiti niko munyumba. Ambia voisin usikuwe nenda nuko najitangaza. Si nina kwambia kuko wengine banakuheshimia hata anaweza kufika hapo pale ajambo mpatie $500 na hauna tedishi mposha. Mungu anatufikaka ile utukufu. Donge apendake dunia ione kama tutakufa. Ndio maana unakutaka mumesusa uko na angara, mumasombe uko na angara. Na Mungu niwaambie hakuoneshaka mwenye alikula sombe, sie wote tunafananana. Wenye walikula sombe jana na wenye walilata, sie wote sura ni molele. Sina kuambia kuko mwingine mwenye alifika tu jana kubugali sana, angalia mboka njoo. Sasa angalia na ya wotsera ale anenda lala. Lakini ashukuriwe Mungu anatubebiaka vile vyote. Hapa kuko kwenye balikula mai ya maharagi, lakini hawezi juu. Tushafananana, mwenye alikula senya na mwenye alikula njo ile njo gloire yenye Mungu anatoa. Njo maana hauna droit ufike kila mahali. Hiyo ngehola, hiyo ngehola. Watu wote habana. Usiwazi uko wewe peke. Njo usikuwe nafika hapo najitangaza, ngehola. Toka pale. Mtu wa Mungu atamuposhe amuna kitu. Repase kangu wako. Nawa pakala. Muna kitabu mwingine ati kwene kriza nuna ngasha naba njo anakuluka ale mchitanda. Hatuna wake juu ya franga. Hapana. Njoo nakuta watu krizi isha cha watu mnataka jifoma viwerewere. Nawa pakala enda tena msoko.
Sikia sasa, pale biko na yale mumuleti iko savula inatanyesha, kumbe
Mungu mwenyewe alalaki na iko natokea. Biblia inasema wakaanza safari. Wakaanza ya kuenda Chimbaseke.
safari Na Yesu
akaanza safari ya kuingia Naina. Ni kusema watu bashamaliza vya Karitasi, watu bashamaliza vya Serikeye, watu wamefikia hatua ya kusema basi alitoa Bwana na Bwana ametoa, njoo kwenye bana elekea. Kisha Yesu akakuyatia iko Bwana ametoa. Mwenye na neno ya mwisho anatokea. Njoo
cortege nyingine ilikuwa natokea huku
juu iende zika. Balisha beba. Na wanasema na bajama biko nanja sema. Alere bolovolo toka gende. Hata nali hata cha damu. Ba angali nafao nini? Hana tena kazi ale. Parcela ya mtoto tunaiacha. Kila mtu kuna vinyiko nasema kule nyuma. Na ba manguo ba mujama bashanja zile kipere ale lolo ngambika ale alisha lufana.
Balienda. Sawa nafika
kumulango. Biblia inasema
kukatokea
mwana wa pekee wa Mungu. Ni kusema mujani ashafika kumwisho na kila mtu ashafika kumwisho. Wote wamesema, wamesinye wanasema twende tuzike. Kisha Yesu mwana wa Mungu aliye hai akakutana nao. Na njo maana isemene
Mungu akutane na kila mshikai wa kila chako. Ukisema amene, Bwana tokee. Kila mwenye alishiana jwashike kasi yako, Yesu akutane naye. Nasema Yesu akutane naye.
Biblia inasema wakakutana na kumulango. Yesu anaangalia mama, anaangalia uchungu yenye mama iko nayo. Bo, wakati naisha. Mungu atubariki.